What's up, Tribe Mates? I go by the name Cultures, and this is the gang episode. Welcome to another amazing episode, episode 58. Manze, tuko na the gang.
5 8.
The whole gang is here, man.
The gang, the gang, the gang.
Sup, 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 what's up, what's up, niggas with the hin, man.
We dey here.
Mhm.
Kuna kijana fulani anajionanga yeye ni kijana pia.
Kwa Kikamba tunasema twendenie.
Unajua twin
Mm.
Twendenie.
By the way, usiongee vitu hujui.
Twenziani.
Ah, sina jaribu.
Haya.
I'm a learning process. Something like that.
Utadanganywa. Unajua hiyo kitu umesema inamaanisha nini?
Ndani.
Iko ndani.
Chorea bro.
Umesema iko ndani. What's in?
Ndani.
What?
Tuelezee.
Point.
Sasa vitu za kuingia ndani ni mingi.
Point.
If I start elaborating, they might start generalizing me.
Please don't, please don't, please don't.
Just don't, my nigga. Just don't, manze. Nataka leo tuanzie na career choices, manze. Juu hapa kila mtu nikiangalia PV, nijiangalie, niangalie Pinto, hakuna mtu mwenye sahi anafanya kitu alisomea.
Mm.
It came to my thought that what the fuck, man?
Kwani tulikuwa tunasoma
Just what the
What?
kuperform?
fuck?
Sasa shida kwanza ni mentality yako.
Hebu anzia mwalimu.
Hebu tuambie.
Juu, okay, who said that unasoma ukuwe hiyo kitu?
We, kuna wenye wanasomanga wanakuwa hiyo kitu.
I mean, that's so millennial.
Wachana na hiyo. Kuna watu wanasoma kukua Kenya wanataka kukua.
Eh, walai, kwa hii nini?
Yes.
Alert kwanza.
Hai.
Sahi kwanza wako wengi, yeah.
So many people.
Hey, basi mi niko lost.
Ndio maana
Kuna mtu by the
Ati
si
wewe.
hauko lost.
ati, I think kuna percentage yetu tulisoma lakini hatufanyi chenye tulisoma, lakini the bigger percentage ndo wanafanya vitu
Mm. Mm. Mm.
Yeah.
walisoma.
They are yani wanaenda shule
Kama madaktari,
Mm.
kukua Kenya wameenda kusomea.
ehe, walina kusomea. No wonder tunaendelea kuwa na mapilots
Mhm.
Na exactly.
na wewe bado uko kwa nyumba.
Hebu angalia
Kunaendelea kuwa na engineers.
Mm. The same way pia.
hotel industry.
Sure.
Nimeenda kusomea kukuwa chef.
Mhm.
Na nitapika.
Alafu uanguke kuona nikaa hiyo.
Okay, unaona sasa ukiangalia online wale sasa machef wanajulikana kina Cocoval, kina sijui nani.
Aha.
Hakuna mse amefanya hiyo shit.
Mhm.
Now si machef bro.
Zii.
Ani
Oye, hata mi naweza kuwa Cocoval.
Holiday.
Ni do tu.
Uh-huh.
Ni do nikuwe na naweza shoot content kali na nikuwe tu na naenda tu shopping kidogo na washtua.
Nianze kutu
unasoma manini ma menu
Hiyo kupika yote
na utuletee vitu.
Mm.
actually we learn, tuna learn online.
maresipe.
Ni skills.
By the way. Yote mimi
Ni skill.
Ni skills unaacquire.
Si lazima uende
sikusoma na najua kupika, si unajua.
Mm.
Yeah, true.
shule.
Kwanza ule anapendanga hizo vako mbaya sana.
Ai. Unaenda unatafuta madfish huko nje, unakuja una create content. You just need money and a good camera, that's it. It doesn't mean
Or you just need
So inamaanisha like watu walisomea hawautilize chenye
umesomea kukua hiyo.
by the way, utilize.
walisoma.
Yeah.
Cause
Juu wao wako focus na nilikuwa nasoma niandikwe. By then nasoma nikafanye kazi kwa ship, nasoma nikapike chakula kwa ndege.
Kwa ndege,
Huyo ni mtu anajua anasoma akaandikwe.
Akaandikwe.
Mhm.
Percentage ndogo ni ya wale wanajua by then naweza soma kufunza naweza jifunza shule kupika pizza na nifungue base yangu.
Mm.
Ya pizza.
Actually ni 2 out of 10 ndo wako na hiyo mentality.
True, true, true.
Mm.
The rest wako ile like by then namaliza shule ndaandikwa na the biggest company in Kenya.
True.
Huyo ni mtu mwenye ana entrepreneurship kwa akili.
Mm.
Yeye ako tu ready to be employed anytime.
Yeye anataka kufuata tu system alipata.
Mm. Yeah.
Venye tulipata na magrandfather, tupate familia, uolewe
Tuende shule, tuandikwe kazi, tupate watoto, tukufe.
Mm.
hivyo.
Juu pia mi like nimekam kunotice nikisema like watu wengi wasomi nini, juu nimeona vitu nyingi zina work, ni mse kwanza anaingia ground.
Anaingia, ehe.
Sasa unaona, by the way nikaa hii place nikaa nawezana, acha niguze books kidogo about hii.
Hii ndio nawezana. Ni, ehe.
Yeah.
Ashafanya test na anaona nini.
Lakini nafikiria hiyo ndo saa juu hata mimi unaona before nikuje kufanya electrical engineering, unajua mimi home nilikuwa nafanya kazi ya wiring.
Mm.
So nikikuja nilikuwa jua
Ulikuwa
Ilikuwa passion.
nakuja, nilikuwa kuja
unajua hii ni kitu unajua.
Unataka kufanya.
kuperfect hii nipate nini sati hivyo iendelee.
Okay. Mm.
Lakini siku hizi wengi wanasomanga tu like walipelekwa shule.
Mm. Hata ni wazazi tu, ni mzazi hiyo pressure anakuambia huko tu ni kwa maengineer, nataka ufanye engineering, nataka ukuwe mwalimu.
I think si mzazi. I think ukifika 18 unafaa pia uambie mzazi.
Mm.
I think tushafika ile place tunaogopanga wazazi. Sijui kwa nini wase huogopa wazazi.
Mm.
Kama mimi na my parents,
We si kila mtu anaweza kuwa free na mzazi wake.
Mm. Yeah, by the way.
usikii na biningi unajaribu, ukikosa kujaribu imagine hutawahi jua.
Kuna wenye wanajaribungu wanakuwa disowned.
Ay, si unaenda
Unaambia
Si jokes.
kutafuta yako.
Mm.
mzae, by the way, we sifanyi.
Si hatuko disona, hatuna kitu ya kuona.
Wa
Oh.
Unaenda kutafuta zako huko.
Sa difference iko hapo kwa hakuna kitu ya kuon.
Sina kitu ya kuona.
Mm.
kuna mwingine amenielezea experience yake na babake venye ye huleta na juu na budake akiona kitu work like bro, this is bullshit. Kwanza yeye anamuongeleshanga yeye ni kama yeye ndo bibi yake.
Huo ni babi.
Na like
Eh.
Hao ni watoi wa
Ni dem.
hadi
mababi.
Bye.
mkoro wake anatulia mtoto afunze baba.
Mm. Kwanza nini?
Hao ni wa mababi.
How to live.
Amkeleleshe.
Ampe msomo.
Mm.
Hao ni wale watoto wamelelewa ile ya baby, don't do
Ampe msomo.
Mm.
that.
Don't patana na mtu ametoka ghetto.
Ati baby the teacher mwalimu alikupiga.
Ati unaambia unakalisha babako chini mghetto, unamwambia mzae kaa chini ni kushow.
Bonga, eh.
Mi kwanza kumkalisha chini.
Uongo. Utaenda bro. He, hata kama ni kwa ploti utaishia.
Huyo ni mimi na
Utaishi.
Ai,
mzae.
Tabia mbaya.
utaenda, hapa ni kwangu.
Mi mzae huwezi mkalisha. Hadi mzae akiingia kwa keja, huwezi jokes.
Unatulia.
Ati venye nilikuwa nawapigia jokes.
Hakuna.
Walai.
Unajua huyo mzee anataka aende akubali kwa bibi yake privately.
Hello.
By the way nimekosea, lakini si wewe umkosoe.
Alafu mnachekesha manzi yangu.
Hey. Hey. We, ati mababi ndo
Sioni kama itaweza.
Super wa mai.
wanaambiwangwa hivyo, oh baby tell me what you want, sijui nini kolo kolo.
But I feel like that was so healthy that msichana wako, mtoto wako anaweza ona this is bullshit na kukwambia by the dad, this is bullshit.
Alafu akitusi wazazi wanaambiwa you are grounded.
Ah, hiyo ni hiyo hamna heshima.
Unadu.
Si ati hakuna heshima.
Ama ni hiyo language unatumia. Bullshit.
I think hiyo ndo, yeah.
Hiyo hapo hakuna heshima. But hiyo kukalishana chini muongee na umwambie vizuri kama mzazi, umwambie by the way iko hivi na hivi na hivi, ina make sense.
Bedhe aki
Lakini ukalishe mzee chini umwambie dad this is bullshit.
This bullshit, man. My guy.
Did you born yourself?
Kuna
You my guy, fuck you my guy. This bullshit.
Watu siku hizi ni kama wamejizaa.
Well,
Juu mi nime
I think pia inafaa pia vitu unamwambia unafaa like si kila kitu unafaa correct
una
practice kwanza.
mzazi.
Exactly. Unakaa chini unaona kweli kuna makosa.
Tuseme kama mi tuseme wazazi wangu wako into business and they tell me like ukijua vitu hazikuwa zinafanywa kitambo na sahi manze, like kuja tu niambie sahi biz haifanywi hivi.
Niambie jaribu hivi.
But sasa tunaanza kumwambia ati sijui unalewa sijui na zi. Unaangalia topics zenye unafaa kuambia mzazi,
Vitu zinakuhusu.
vitu zinakuhusu.
zinakuhusu mambo yao tu achana
Zinakuhusu wewe na future yako.
Mambo haikuhusu unaachana nayo.
nayo. Ati sijui wenye wametoka majuu.
Na najuanga as a man, ukiona umeanza kukosana na mzee wako, ondoka tu.
Yeah, for respect.
Enda ujikalishe pahali pengine, mpeane, you all need time apart.
Muheshimiane.
Enda ukae miezi 2 huko, miezi 2 huko.
Mheshimiane, Feels like it, man.
Sasa hapo ndipo heshima urudi, wewe mnarudiana fiti. Lakini mkikaa na yeye hapo, usikii nakaanga tu kaa jokes hapo, mnazoeana.
Ana ni wazazi wote hadi wa mama. Kuna venye ukikaa na madhe sana wa
Mi tukaa na mokoro, mi nikaa mokoro
Unakuwa
Una feel mnazoeana sana na
umezoea hadi.
mnazoeananga
ni mbaya.
na film nazoeana zaidi.
kiplani. Huyu ni mtu anaweza kuuliza na huyo ni nani unaongea na yeye? Ana ubaya. Hata zile maswali hujaitaka kuulizwa ukiwa teenager anakuuliza tu.
Anaanza kukuuliza.
Si kama mzazi sasa mmezoeana, mmekuwa mabesti.
Ehe.
Haibambi.
Aibambi.
Haibambi.
Na venye mimi na mkoro wangu si ubonga.
Ubo, hata mi na mokoro ubonga.
Kubonga si issue. Unaimagine ile kuzoeana ya mpaka anajua unafaa kuoga.
But then
Ile
Hiyo ni mbaya.
ile
anakuuliza by the way nimefika saa 10 na hujaoga, kwani
Hujaoga.
Na kwani uogi, hiyo ni mbaya.
uogi? Huyo ni mtu mmezoeana vibaya sana.
Success, anajua hadi schedule yako yote.
Ai, anakuuliza na leo ni Friday, kwani utoki?
utoki.
Imagine.
Hata mi tulikuwa tumefikisha na mokoro hiyo holiday.
Hapana, hiyo haiwezi.
As in place alikuwa ananiuliza imefika saa 2 kwani ukuji? Na hakuwa ananiuliza aje niuliza hivyo, lakini tu ameona nilikuwa naingia saa 1 saa sikuwa na pressure mingi.
Kitambo ijai.
Ile siku sijakuja kwani
Kwani leo rada.
Na wana making to comments funny sana.
nikaona hapa venye tunaendelea nafaa nirudi kwangu sasa.
Amekujua mmezoeana sasa.
Nimeona we need to give time.
Kuziona na mokori na kuanga poa until saa ameanza hapa hivi.
Until it's not.
We.
Ati nitumie 200. Kuna kitu nimeona sijui nini.
Walai.
Kwanza akiona
Nairudi.
Nani ati
status zako umetoka nje.
Nikopeshe, ati nikopeshe 5,000.
na niliona ulikuwa Mombasa.
Niko niliona nini?
Hebu kwanza nitumie za hatuna za chama nimedaiwa miezi.
Yeah.
Umeziona tu nasikia from na silio tukule nyama. Ai ai ai.
Mi kwa pesa tunakuanga fiti.
But I think if you good you should just set your mkoro nice. Hata yeye asikie fiti.
Asikie fiti.
Ukiwin hata yeye anasikia mtoi wangu aliwin.
We, kuna mwenye atawin na kuwin na kuwin mpaka akili.
Asonge akisonga.
Kudrain.
Ai, kuna mwenye ukiwin utamuinvolve sana bro, akue kidonda.
I've seen online mse familia imekuwa zinaitangwa kupe ama ni like
Kupe ni kupe.
Manze.
Parasite.
unapata you cannot do anything for yourself, ni kila saa
Exactly.
You just think about them.
Wako demanding.
Yeah.
hatujakula sijui lini, atu mtoto hajafanya, amefukuziwa fee.
Unakaa hivi chini unafikiria tu simu, hata una akili.
Hauja relax, unasikia sijui nini
Uko settled.
Bedhi kuna wazazi huosha watoto wao vibaya sana.
mbaya.
Hiyo ndo tunaitanga black tax.
Kwanza unasikia wasichana wako Qatar, sijui wako wapi nini.
Black
But
Black tax.
tax, thank you, that's the word.
watu wameenda outside country nasikianga, alafu nikawa ukienda huko unasikianga uko na ile nini ya kuwatumia.
Wanaosha manze. Exactly.
Nikosa kuwatumia watanifikiria aje.
Makosa ni uende huko na uliacha mtoto. Ai, hapo nayo.
Hapo utakuwa
Hapo umejikaanga bro manze.
we
Hata wewe
We.
mwenyewe jua.
umeenda mbali Qatar, uache mtoto home na uende nje, mzazi ajue ulikuwa unakunywa pombe.
Utumi pampers. Uko
Hey. Wa?
Atakumanipulate manze.
Utaulizwa kwani uko na pesa ya kununua pombe na una pesa
Mtoto wako huko. Mtoto
Lakini huna
ya?
wako.
pesa ya
Unashindwa na huku nitisha, nilikuwa nafaa ni guess ama.
Hiyo ni black tax.
Hajui pesa hii imebudgetiwa.
Black tax imekuwa so much, ilifikanga mahali mimi nikajiambia, wow.
Pain in the ass.
Hey, I'm struggling also.
Manze jo.
I'm in my early 20s. Manze mnipe space hata nyinyi mashida
And
Man, pia nataka kugrow.
zenu.
Pia ni kijana bado manze.
Inafika mahali,
Uko na life.
unajua the worst thing about hey, hata sijui niseme nini about black tax.
Kwanza kuwa first born.
Hey.
yep. Yani unafikanga mahali hadi
You are in for
Tunaelewa, si
we
it man.
tunaelewa.
mwenyewe mashida ulikuwa unaambia mokoro ama your dad, now your dad or your mokoro ni yeye anakuambia mashida sasa.
Yeah, nakwambia manze.
Na wewe uko na zako at that point, hata huwezi mwambia juu sasa amekuja na zingine.
Man.
Hauwezi grow.
Hakuna mahali utaenda.
Hauwezi grow.
Sasa ume combine mashida mbili zako zenye uko nazo ziko hapo, hata hujasolve. Zake amekuletea.
Na hiyo ndo priority.
Na huwezi mwambia shit.
Na we ni last born ama ni?
We ni first born sasa.
Hata ukuwe
Hata ukuwe born.
Ah, nasema wewe ni.
wapi, borake ukuwe.
We ni born.
Mimi ni fifth born. Kwa tuko
Ai.
Na una relate.
wengi na relate.
Wacha tu.
Sasa first born.
Tuachie sisi.
Unajuanga hata before useme kuna watu wengine wako huko nyuma yako ndo wanafaa kusema.
Wanakuangalia.
We unatulia tu wewe. Unasema tu niko sawa.
Damn.
Niko sawa mimi.
We hata usipoitisha wazazi utaitisha wenye wako juu yako.
Wapi jo? Hey!
Lakini
Sasa mimi hiyo kwanza ndio nilikatanga ya kwanza.
so wewe uko better.
Ili happen after form 4 nikaandika kwa chuo nilikuaga kama peer teacher. So mi ganji kwangu ilikuwa ina flow na sina mali ya kutumia. Juu nakula shule na lala shule, like niko na pesa tu na ni after form 4, haujazoea pesa mingi. Ukipewa ka 15K wewe uko sawa, unasikia wewe una ball ni
Hiyo hata ni mingi.
Nasikia yeah.
mingi, unapiga luku safi, unatesa, mko na mgalfi unampeleka weekend out kila siku ya like wewe una enjoy life. So pesa kwako si shida until wanaanza kukuitisha kadhaa na zile promising.
Haikuwa problem.
Nitakula sijui chama ama niko na pesa napata sijui nitakurudishia. Unaelewa? Ikifika hiyo time wana ghost.
Na huwezi dai.
Hey,
Wana ghost. After one week ukimshtua, by the way, si unakumbuka rada ile kakitu fulani?
Oh.
Kuna time nilichukuanga pesa ya canteen nikatumianga sister yangu mkubwa. Hiyo ndio time nilikatanga yote, yani nilikatanga hiyo uhusiano. Ilikuwanga 5K nikamwambia, my the nimechukua pesa ya canteen. Ikifika Friday ndo nafaa kusubmit hii report.
Make sure imerudi manze.
We so by Friday morning wewe
So make sure imerudi.
Ah, usijali.
umeniso. Akaniambia,
Friday.
Hata ifiki Friday.
Thursday, hata Thursday jioni by saa 7 mimi nitakuwa nimekusort.
Nitakuwa nimekujenga mbaya sana.
Wow.
Ikafika Thursday, mi hata sina pressure, si hata ni sort. Friday jioni.
Nikasema acha ata deposit asubuhi.
Tushapita Thursday, tuko Friday jioni. Hey, mi by the way natafaa kuripoti, nimedileisha, kesho nipeane.
Asi.
Wapi? Kwanza simu zikaacha kuchukuliwa sasa.
Oh, yeah. Nani sister?
Sasa mimi siwezi ichukua simu.
Na ni sister yangu.
Ni pesa ya wenyewe.
Na ni sister yangu mkubwa. Msee, nikashtukanga sasa niko like, fuck. Sasa hapo ndo nilirambwa na familia ya kwanza, niko oh fuck, kumbe kunaendanga hivi.
Mimi najuanga kitu yote na wape, as in, sinanga ya kurudi, hakuna ya kurudi.
Airudingi. Usi expect irudi.
Hiyo imeenda hiyo.
Man, so kutoka hiyo siku mimi nikamwambia, mimi na wewe na pesa, wewe ni stangu.
Expect kwako.
Wewe ukitaka nikijua niki kitu ni genuine, nita come through, sitaki kurudishiwa. Lakini hii upuzi ati utanirudishia ati
Ama nikikupatia usi expect irudi, hapana.
Nipenda kupea.
hiyo story, mimi nilicut.
Hiyo hata usi expect. Hiyo.
Sitambui hiyo.
Sisi au mafamily ni kama mademu wenu. Mi chali yangu hizi nikopesha do nirudishe.
Bas, hiyo ni ingine.
Hata mimi napatianga sisi na najuanga hakuna kurudi.
Hiyo nayo ni
Hiyo ni ingine.
Mimi najuanga hizo zimeenda.
Unamwambia tu aki nisaidie 5,000 ndakurudishia Friday.
Mimi vao tano nao unakuja sana.
Wapi?
Sasa mimi ukiniomba 5,000 nitakwambia sina 5,000, lakini siwezi kukosea 1500 ama vao.
Yaani mnaomba hata 5,000.
Juu unajua hiyo nikikupatia sitakuitisha.
Si niko na ka emergency ka 5,000.
Sina
Uko na
Si
5,000.
mabeshte, mimi nitakuonge,
unikopeshe.
Najua 5,000 hazitarudi.
nitakutip,
Walai.
mimi nakugonga kadhaa kwa hiyo dhao tano ama hata ka punch ya credo
Mimi najua hata mimi
Emergency loading, emergency loading.
utafute hizo zingine.
alafu ushatoka 5,000 saa hii uko 4500.
Mshatuchanua.
Ndio.
Unaona ukipata mwingine wa punch uko 4K. Kidogo kidogo haba na haba ujaza kibaba.
Wa? Uko dhate.
Jo, hata unapata excess hadi unabaki na surplus.
Wa unafikiria wenye utalipa wale wenye ni wale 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 wa kulipwa.
Unajua
Wale kuna wale wa kulipwa na kuna wale adios.
wao hufikiria wanajua wale watanipeleka haraka ikifika time ya kulipa. Lakini huyu atanipeleka
Haiwezi
Huwa na
haraka. Huyu ni
mpeleka mahali,
relax.
brother, tunaongea hapo nikwambie.
huu ni wetu manze.
Hata inaweza kuwa ni mtu ulikuwanga unafinyanga kitambo, so ana compensate.
Kwanza sipendi hizo story. If nishaifanya hivyo afu nikope pesa, sinanga.
Acha nikwambie, unakuanga ukilipia retirement benefits.
Zi. Sina. Sina.
Hiyo ni retirement.
Sina. No.
Mimi nilijifunza na siwezi rudia hiyo story tena.
Manze pia mimi niko mbaya.
Sio mimi nakwambia.
Mi kwanza aliniambia ati anaongeza za graduation.
Ushai befriend your ex ndo umgonge do. Ami ni shy. Nikamgonganga zao 7 na nikapotea kabisa.
Saba. Yenyewe uko, unajituma,
Wala.
Na lakini
unajituma.
Wow.
Wala.
hakuna mtu feel anatakwa sana kama ex.
Sharp boys.
My ex wana feeling wanatakwa sana.
Bas.
Walai.
Ukijaribu kuengage ex wako hivi mmoja, ai, ana feel unamtaka.
Ako hapo.
Hata ukimwambia by the way,
Kwa like, ai.
Privilege.
usunifanyie hivi na hivi na hivi, atakufanyia.
Atafanya.
Walai, mbio mbio
Chap chapi.
Jo?
Si umejileta.
anachangamka.
Sa mi nilichukuanga hiyo privilege. Mimi nikamwambia, by the way, nikampia emergency mbio. Akaniambia, worry less aki baby, na nimekumiss, tuna meet when?
Ai.
Ngoja kwanza ni sort hii issue.
Bene.
Tumalizane na hizo zingine
Alafu
Alafu
tutaendelea.
tuongee.
nikamwambia ni relax mind no nikupe clear date yenye niko sure now.
Alafu tani miss.
Unaelewa?
Okay.
Wa?
Yenye nitakupea huko.
Kiswahili nayo.
Watu wanakuambia usikuwe na pressure.
Nimempanga, nimemweka.
Kumbe ni save anampiga.
Nimempanga vizuri.
Ukiona mtu unafanya hivyo lazima alikutesa.
Alinitesa, fuck.
Wewe, yani,
Fuck. Ilibidi nilikanga hivi nika draft.
Alikuonyesha shege.
Ushaiona kinani huwa ku escape nini prison. Anaitangwa aje?
Michael.
Michael Scofield. Nilikanga hata mimi nika draft kiplan hivi na hii nikiweza hata mimi nikiambiwa na mtu hii
Aje manze, hii ingiane hivi.
Hata mimi na
pia mimi naweza amini.
Hata mimi naweza amini.
So pia mimi nika
I swear.
Kwanza kizungu namwambia, I know sikusumbuangi like, but sahi tu,
execute plan.
Ukiona nimekusumbua saa hii, jua ni mbaya.
sahi ukiona ni mbaya.
Wajua ni mbaya. Watu ongeleshani, but I still value so much.
And the only person who came in my mind, the only person who came in my mind
Ni
It's you
ni wewe manze.
wewe.
because I know you'll never let me down. Na kama kuna mtu nakwaga nimeweka kwa roho ni
You are my last option.
Ni wewe.
wewe.
Manze. I know,
Wajua mbona sijaendea marafiki wangu, ni mbona nimekuja kwako.
Ni wewe na tuongeangi.
jani, najua wewe ndio unani understand wewe ndio unanielewa.
Ay, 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 no mare.
Wewe ndio huwezi niachilia mkono.
Hiyo script ilikuwanga imeweza mbaya.
Wewe ni mbaya.
Aki hata mimi naweza amini.
Hey, oh.
Hiyo ndo kubelieve. Ai.
Ay, mimi sasa siwezi amini tena.
Ukimake mtu afeel special.
Saa hii nazionea mbali.
Sahi tushawachana.
Saa hii nazionea mbali.
Mwenye ako amefanya hiyo iza man.
Hayo hajafanya hivyo.
What?
I think sasa tunashukuru msi alileta hii stuff ya ni mbaya manze.
Ni mbaya.
Maana ni mbaya. Na story inaishia tu hapo.
What?
Unaweza nisaidia na 50? Ni mbaya.
Ni mbaya.
Sorry, by the way, naishia hapo.
Inaishia tu. Hadi anakuambia,
Hakuna explanation kubwa.
Wa?
walai ni mbaya, ni mbaya.
Sijaifikiria hivyo. Ai.
Naambia tu ni mbaya tu. Story inaishia.
Ati mama lako uko na dera ni mbaya.
Ni mbaya.
Ni mbaya.
Bye.
Wachia tu hapo hiyo story.
Story ina hivyo tu.
Speaking of, nauliza tu random, what's your broke amount?
Dera. Ushanipeleka broke amount.
Wapi kwa M-Pesa, Binance?
Pesa yako yote ikiwa
Sorry.
Ushaguza kitu.
combined, crypto, M-Pesa,
MT5.
Savings.
Mpaka crypto.
savings, broke amount. Yani sasa hapa mi kinzi niweni.
Ah, usiguze savings.
Oh, ha.
Hata
Yote mpaka savings.
Mpaka savings.
nishaguza savings.
Okay, sawa.
Yeah.
Bro, mimi nikiona nimefika chini ya 10K hivi kidogo tu, imeingia tu 9K na.
Dynasty.
Wow.
Dynasty.
Sonko, mheshimiwa, tukule nini saa hii?
Si songo. Zi, sasa ujue mimi nafanyanga hesabu, mimi nafanyanga
Juu saa hii niko sure uko broke.
Hapo unaanza sasa hapo unaanza kutense.
hesabu. Mimi nafanya hapo sasa ndipo hadi naanza kutense.
Wow, utasema nifanye niseme one bob.
Usha
Nikiwa na pesa ya keja, sitanga stress ya kitu kingine. Bora nimelipa keja, ni hivyo niko sawa.
But hiyo inakuanga the
Sasa
Hata ubaki zero unanga manze.
most important thing.
Boraki kuna
keja hata
Bora uko na roof over your
mali unaweza enda kuthink
stress naweza
head.
Unapewa hii pressure.
fanya, lakini kikuwa na zake hapo ndipo naonanga saa hiyo ndio nimebroke amount.
the next step. Mali unaweza tu utulie uthink hiyo pesa ingine nitatoa wapi, nitasurvive aje hii town.
Ikianza itatoka.
Leo hiyo iko better, that's good. Mwalimu?
I think mi nikiwa nimesort bills zote na niko below tuseme 3K. Hapo nao najuanga na kwa nishaanza kupiga hesabu ya fare ya kwenda nyumbani ya kurudi ushago.
Kimeumana. Mshaza.
Wow.
Mshahara 3K like najuanga hapa tu.
Mbaya. Mama lau.
We, mimi hata sijui niseme nini.
Tayarisheni Sonko aongee. Sonko, Sonko.
Mi si sonko PV.
Your broke amount.
100K.
Ukiwa ka
Ikifika hapo manze hata
Acha nikwambie,
wanchwani hivi.
ulali.
wanchwani ni mob.
Ama ni
Anajuanga
Lakini nikiwahi
chwani 10.
Z.
angalia akaunti yangu leave alone M-Pesa nipate niko na 49 kwenda chini.
So ni 50 kushuka.
Hadi sherehe inaishia hapo.
Hapo.
Walai.
Sonko. Uwi.
Nikiguza tu hivi nipunguze moja nione imebaki 49,000. Ni hivyo. Siko.
Wa, tunaongea kuhusu
I'm not there.
Thousand,
Aki siwezi kaa.
Manze.
Ah. Unafikiria ni ya blunt?
Na hiyo ni broke amount.
hivyo tena ni ile kachoni ya kuendea nini pale.
Unafikiria ni ya blunt.
Kumbe ni 49K.
Aki naonanga nime lose.
Manze.
49K niko na another 5 months. Nilikuwa nimepigwa on.
Mi niko na miezi kaa 2 hivi 3 ya kusurvive.
Guy.
2. Mimi niko
2
We,
na 4, 4, 5.
3 ukipiga sherehe na ukienjoy
kwanza
Oh.
life.
especially venye niliingia kwa biz.
Na
Naelewa,
Msee,
ukiwa kwa biz na
naelewa.
unakaa hivi unasikia watu wanaamka tu leo na vichwa mbaya. Oh, niletee, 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 na need by leo jioni.
niletee.
Msee, unaingia kwa ile do.
Naona.
Unaingia, unachuna.
Unatumana juu inarudi.
Inarudi,
Ni juu si kitu hata inaweza lala kama ijarudi. Unajua
Itarudi tu.
Kweli, kweli.
ikifika macha by saa 10, Mi by 6 niko na hiyo do yangu yote.
Itarudi. Isharudi.
So lazima ukuwe tu na pesa, lazima tu ikue.
Hivyo ndivyo watu wa betting
Mi nayo nikanga na kaa broke 24/7 juu broke amount yangu ni thao 2 tu.
Lazima tu ikue.
Nikiona sina thao 2 mi niko broke manze.
You need to be serious with life, young man. You need to be serious with life.
So nikaa niko broke kila saa
Na wewe ndo
Unaishi hadi mimi ndo nimeona
man.
unapeleka na Valentine.
hivyo ski manze.
Imagine.
You need to be serious.
Oh, okay.
Man.
Ni kama nitatengeneza ka event kangu ka Valentines kakuwa favor.
Oh.
Keketu, si ndio?
Wallahi, tuna deserve, tuna deserve.
Yeah, thank you. Wewe manze, alafu tuambie tu kapo okay moja iko sawa.
Kwani mnakula fish za onyi?
Bowls tatu na ugali.
Ati so. Na avocado ni 110.
Baina
Na kachumbari unaongeza kinde.
hata nilikuwa nasema huko umeongeza kachumbari.
Hiyo ni 120. Hey, mnakula 120 mnakosa kumaliza.
Best. Wala but mi wala mi nikiona niko na thao 2 I'm like damn fuck.
Wow.
Umemess.
Unaona hadi aufikirie manze, unasikia tuko stranded,
Niko like what's next?
Hey, mse.
uko like
We
Mimi nililipa nyumba nibaki na bao mbili.
kwani kuna mtu
Oi.
Niko London, my guy, niko tena
ukiwa umeinvest kwa biashara.
That is kama as mwalimu have said, that is kama niko na chakula ya kukula.
nikiwa nimesort like nimesort bills, niko na food na nini.
alafu umebaki na bao mbili.
Na kila kitu iko sorted, like thao 2 ndo niko nayo tu.
Unajua sasa wewe ni first born manze, unaweza pigiwa na sister yako ako kwa ngori.
Najua sasa hiyo ni fair ya kwenda kutafuta zingine.
Emergency utoka anywhere.
Hakuna kitu unasikianga vibaya kama manze huja show up kwa mtu kama huyo manze, uko like fuck.
Kwanza mtu show up kwako na wewe huja show up kwake.
Na huna shit. Na huna shit. Una feeling uko dead.
So what's the biggest financial emergency have you ever had in terms of amount, PV?
Ati just kia.
Financial amount emergency yenye ushaikuwa nayo in terms of amount. Yani nataka hii. Na how did you maneuver it?
Hii sema kuna time nilikuwa nataka 90 150. Kuna time wamenifinya nilikuwa nataka 154K. Najua mnakumbuka, I think hata ilikuwa almost nilikuwa
Ni last year, last year
Ilikuwa 2024 hapo hivyo ikiisha ama
nilikuwa na 94
2024.
2025?
2025 ikianza nilikuwa na
2024.
Yeah.
95, so sikuwa na 60, I think ilikuwa 63. Hiyo ndo time nilikuwa nahitaji pesa ya emergency.
So ulimaneuver aje?
What? Sema ilikuwa ngori lakini nilipigia marafiki tu. Mimi nilikuwa napiga mnachukua, nasikia tu tuganji tumeingia shosho, napiga kwingine, nasikia tu zimeingia.
Naweza relate juu nilikuanga among the people mwenye nilikuanga kwa call.
Manze.
Naweza kumbuka hiyo
Lakini kupatwa na emergency ya pesa mingi kaa hizo, nakwambia ni tricky.
fuck. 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 It's fucked up.
Ushiangalia simu ukashindwa utapigia nani?
Ehe.
Watu wote unaona utapigia ni watu wa thao, 1500, na sasa unahitaji 50.
Punch so 2
Unafikiria 60 na wa
Wallahi manze. Na before zifike hapo unaona
manze ama so wale wa we sina sapa. Hao ndo niko fuck.
msee umepika nini kwako nipitie?
Wala watu maso. Hiyo ni kwangu nikiambia Jombo.
ni mbaya.
Mwalimu Peter.
Mi I think yenye nishaikuwa nini kwa fix, I think ilikuwa ni kitu kama 20 Gs. Tukiwa Mombasa, like tulikuwa tumeenda na group fulani vacation Mombasa, tukaenda huko akatu fuck up, like huyu mwenye alikuwa afa kutulipia na nini na nini, ikabidi bills kila msee wanajisort, but hapo mimi nilipigia tu mzae na akakam through.
Shit.
So hiyo siku ndo mzae aliniambia, like after nimekaa kama 3 hours sina kitu naweza fanya,
Mzae pekee.
Oh.
nikasema acha niambie tu mzae.
Last option sasa.
Na nikamtext na nikatoka online.
Usikii na hivyo kulinani.
Kuingia ndo napata ameniambia shida ni nini na nini na nini na nini, nikamwambia ilikuwa hivi, msee alikuja akatuosha na nini, akaniambia msikuwe mnaogopa kuongea, hata unaweza pata mzazi ako na pesa imelala mahali na wewe unakufa na stress.
Ukamwelezea.
Na hivyo ndo tukakuwa hata close na yeye sasa kutoka hiyo time.
Kutoka hiyo time. That was a good moment to be close to your father.
Nilikuwa naogopanga hata kumuitisha hata kumuitisha punch nilikuwa naona ai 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 ai.
Damn, money moment.
By the ama mi pia niitishe.
Enyewe amefika mwisho.
Unajua naonanga kuitisha mzee hadi punch
Ni
Itisha.
naonanga.
mbaya.
Mimi nilikuwa naona mi sahi hata like seme kama mtu ameniambia niko na ka fix fulani hivi, mi sahi siwezi ogopa kumuitisha do.
Wanakuanga na pesa. Usiwahi ogopa kuitisha.
Bora najua namwambia inarudi.
Borake inarudi.
Namwambia inarudi.
Sasa mi huyo ni mokoro sasa.
Huyo ni mkoro wa PV. Hiyo na mkoro wa PV ametutoa kwa
So mi mokoro nikimwambia hata aniwekee chwani ataseti.
Nieke, saa hiyo hiyo hadi mimi saa hiyo hiyo.
mkoro wa PV ametutoa kwa fix kadhaa wala.
Lakini saa mzae hata siwezi
For real. Ay, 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 ay.
fikiria kumpigia.
Ni ngori. Mama love.
We, hey. Mi yangu ilikuwa nikipata mtoi wangu wa kwanza. Tumefika naambiwa nafaa kufanyiwa operation, inataka 80,000. Tunafaa kulipa deposit.
Ya ngapi?
Account ikafriziwa.
Fuck. Yeah. Na uko leba.
Saidieni serviette.
Unaumwa na sasa hiyo daktari anasema anataka 42K ndo akuattend.
Na uko labor.
Wow. Fucked up. So how did you maneuver?
Unajua ukiwa na ball unanga psyche ya job, so most of the time hakuna kitu
Hakuna kitu unaweza fanya.
Exactly,
unakuanga nayo,
Hakuna.
manze.
especially story na do. So unategemea tu msee.
Hakuna sha.
Hapo ndo nilijua niko na mabeshte.
Wow.
Watu walitoa do. Na siku form group. Ilikuwa tu one message. I'm in labor. I'm supposed to go for an emergency C-section.
CS.
Accounts zimefriziwa and I need about 42,000. Mtu anatuma 10K, mwingine hata sikumaliza 1 hour.
Ulipost status ama?
Z inbox.
Ulikuwa unawatumia?
Nilikuwa na message moja, nilikuwa na copy natumia
Utext tu random.
Una forward.
Forward,
Oh,
msee mwingine.
una forward. Mwenye tu itampata tu impate.
yeah. Yeah.
Wenye najua naweza rank. Na watu walicome through. Nili end up kuwa na 80,000.
More than you wanted.
80. Na ulikuwa unataka 42 times
Enye tu nilikuwa nataka yote, nili end up kukuwa nayo yote.
This time.
yo
So ukalipa yote.
Nililipanga kwanza 70 ndo nipate pia dawa,
Ndo ujipate ya kufanya mambo yako pia tena.
ndo saa wakaanza kuniattend.
karai.
Hadi hawa wase mtu anatuma do na anatuma mtu kama delivery akuletee matunda, diaper, nini.
Mavitu. Damn, such friends.
I know, right?
Damn.
Wow.
I feel like kila mtu hapo except wewe umesema wazazi, cause yangu pia friends. Na yangu ni reason actually.
Ah.
Very recent, like less than a week ago. Kwa fix I needed 20K urgent, like within 3 hours nahitajika 20K.
Sasa ungeniambia ningekutumia, ni mbaya. Ni mbaya.
Mbaya.
Alafu people I go to, like wale watu niko sure hawa ndio hao. Mmoja umebaia safa jana.
Mwingine anakuomba chwani yake.
Mwingine anakomba sijui chani ya
Ana 30 ya
Nataka pia ni anaambia
kuchoma.
fare.
ni kiasi 17 bob.
Like petty petty, like uko like this is my group, this is my come to. Unaelewa? This is my go to crew.
Sasa unamwambia aje nataka
Ni wale
Mse,
20K?
unaambia mtu mwenye unamwambia by then niko na 30 anakwambia nitumie 25.
utamwambiaje, utamwambiaje?
Yeah, 25.
But manze,
By the way, tuma ambao ubaki na
Yeah.
sijui if I'm supposed to say, but niko na rafiki, ni rafiki yetu actually, tribe mate wetu ako France kwa hami.
10 bob.
Nilimcall tu, nilimuuliza, "Yo, can I call you?" Yeye mwenyewe akani video call, alikuwa kwa kichaka, literally.
What's up?
Walikuwa na mission. Nikamwelezea shida hivyo, akaniambia, "Hey bro, sasa ile hata hiyo ni shida kidogo. Hiyo ndio inakuzungusha.
Imagine
Ah, we tulia."
like you just need €180.
Akaniambia, ni Mkenya ako huko.
My guy, 180.
Akaniambia actually
My guy, 180.
Pesa kidogo.
Ameoa.
Ugali omena.
we tulia, ako na bibi na ameseta, we tulia.
Uongo, haja.
Ako na bibi ashamba ya shamba.
Amesettle, amesettle manze.
Wachana na
Hana bibi.
Yo.
shamba, like akona
Hana bibi.
Amesettle manze.
ana baby.
So manze, imagine
What?
Lakini it's a good opportunity.
ni hali nitoa kwa hiyo fix.
It's a good opportunity.
A friend
Very good.
A very big one.
mwenye sidai mwambia anything else about my problems, like we are just buddies kutoka kitambo, but we never financially associated. Ilikuwanga tu one time akaniambia, "Hey, we ni boys manze, we mi nakurang nini nini." Akanijenga hadi aliniongezea akaniambia hata actually enda tulia.
Sinakwambia. €180 zinakupea shida, my guy, na niko huku. Akatuma kwanza
Man.
Zit.
200 ma. 200 hiyo ni 260, 26K.
Manze, nilisikia shida yangu venye ilikuwa kubwa ni kama kakitu tu, like niliona that was
Hakuna shit.
We, si tuongelee tu hiyo story later.
It's the place to be.
Hii ina need nikuwe keen.
Achukue
Generali Mayday.
Generali utatafutwa,
Tatafuta.
Mi ndo
Najua
utakujiwa Montpellier.
nani?
coming soon anarudi tena.
Najua Interpol.
Coming soon najua anakuja tena.
Mi ni tourist. Mi ni tour guide.
Tour guide.
Hakuna mali sijui by the way.
You can show him around, by the
But the whole
Yeah, and I have a
way.
point
car.
And you have a car.
Yeah.
Wow.
Wow.
of this ni that I feel like when you're growing up, you should make genuine friends. Genuine
Yeah.
Kweli, kweli.
Yes.
people you can go to. The people, make sure that the people you party with, the people you enjoy your good time with, are the people you run to when you're at your lowest, when you need help.
Yeah.
Make sure that if it doesn't balance like that, we jua mali utawaeka na ujue basi ni wapi pengine utaweka hii ingine ingine.
Kila mtu na spot yake.
Kila mtu akae kwa spot yake.
Exactly.
Because if you cannot help me when I'm down, na tunapiganga sherehe naye, I don't need to keep you at that close friends if I know where you belong.
Zi.
Yeah.
Mi ni rafiki wa sherehe. Tafuta rafiki wa kukupea ganji. Tafuta rafiki wa kukogodoa.
Yeah, exactly.
Wote kuwa na circle mzima.
Exactly.
Kuwa na sako
Exactly. That's my point.
Yeah.
Lakini usipee wale special treatment juu wanakupea ganji. Hata sisi tunakununulia
Pombe.
Mapombe.
mapombe, vitu zingine.
Manze.
You
Manze.
Wa?
need to put us at the same
Wa?
Tunakutoa stress.
level. Ni vile si hatuwezi kupea ganji.
So hii ina lead to the financial discipline yenye sasa nataka kuwa juu nikiangalia hapa hivi hao wawili hapa hivi financial discipline, tuseme mali tuko ndio tunalearn hizi mambo sana.
Hey.
Like
Oh, nyinyi ndio mnalana. Unajua si wengine wetu tushalana.
wapi?
First borns tushalana hii mambo.
Ungeacha amalize by the
Tunajua kupanga mambo
Financial discipline is so fucking hard.
Tushajua kupanga.
It's so fucking hard. Like kuna lifestyle fulani ukionja Hata ukijaribu kutoka hapo ni ngumu. Unafanyanga kila jambo uko una maintain hiyo lifestyle yako tu venye
Yenye una
Na
iko hivi.
maintain, wow.
kama uko na specific lifestyle you need to maintain, then work extra hard.
Hada unaongeza tu
Thank you. That's
It's
effort.
where we are now.
not always about working extra hard.
Sasa
Unaweza work ifike pahali gonge block.
Smarter.
Hata ikigonga block, usiwahi fanya
Utawork nini?
unafungua block ingine.
kitu kama hauna second, una option B.
Oh, option B. Na ukiwa umefanya kitu kama so mtu
So option A ikigonga mwamba, kimbia kwa B.
Kwa bi
akianza na kuanga na option A na option B. Then kitu inakurun for 1 year, 2 years. Wajua kitu inakurun 2 years ushatoa hadi option B saa hiyo. So ile time itagonga block, wajua you need to sustain the life ulikuwa hapa tu. So utawork extra hard.
Then look for something else.
Hapo ndipo upatangi.
Or
Look for something else.
Hapo ndipo upatangi.
this is my insight, or should you downgrade a little bit until you are able to climb that ladder again?
You know, we have people who
Never downgrade, usiwahi rudi nyuma.
can wanaweza adjust to that transition. Na kuna ule mtu mwenye ameshazoea hii, by the ndo lifestyle yangu.
rahisi. Exactly.
Ndio lifestyle yangu.
Those people end up selling their houses, their furniture,
Wow.
Cars, everything.
just to maintain that specific lifestyle, of which hata hiyo lifestyle yenyewe, most of it ukiangalia, ukichunguza, ni social media.
Mimi niko karibu kuuza nduthi.
Yeah, but hiyo ndo point.
Yep.
Unaona msee mwenye
Influence.
Yeah, it's not the same lifestyle wako nayo in private.
ataweza kutransition ni ule mtu alikuwa anafanya for people, like alikuwa anafanya for people, so bado
Our bambe ni nyinyi anabamba.
Atubambe sisi.
anataka bado kunini, but wewe if you do it for yourself PV
Ukiangalia mtu normal amefanya kazi, ameenda from up down, haizi tumia pesa yake hivyo.
exactly. Unaona hadi mi kaa saa hii mi nikiwa na
Mtu
Anakuwa conscious.
do nitatokea, kaa sina mi nitakaa tu kwa nyumba juu just like
No, that's me. Nikiwa sina siwezi tokea.
Mbona
Mikuwa
exactly, juu mi
utoke?
siwezi hata jaribu.
Sasa uko conscious.
sitokei ati niwafurahisha, mi natokanga juu yangu, najua leo niko sacha nitoke.
Kwa sababu acha nitoke.
So hata kama hata kuna hata kazi juu kuna watch party kuna sina, mi nitakaa tu hivi
Wana
Ndo maana
juu maisha ni yangu.
dance bila nguo, wana dance bila nguo. Utokei.
Juu maisha ni maisha ni yangu,
Mimi natoka.
kuna watu tu ku keep up na lifestyle yao inakuanga ngumu sana.
lifestyle. Yeah, exactly.
By the way.
Unapata mtu akifilisika ni hivyo, anakuwa depressed.
Bas, ni hivyo,
Mambo juu
Yeah, anaingia.
ni hivyo.
alikuwa amezoea specific lifestyle yenye hana plan B.
Specific lifestyle.
So I think I'm a victim of such kwa sababu yeah, for real.
Call yourself a victim.
Unaona ukiwa na ganji mob like and then ukishapata hiyo girl na hukuwa na msichana like ukipata hii do unapata na msichana anajua kuenjoy hiyo pesa na mnaanza kudate, mnaingia kwa relationship, like yeye amezoea kutreatiwa vizuri, kuletewa maua, kufanyiwa tu vitu fancy fancy zenye zinakula do, alafu income yako inaanza kucut, like inaenda short, ganji zinaenda zikiteremka, tunaelewa.
Ukipatana.
Huyo msichana utamfanyia nini? Mi nilimwacha.
Nikwambie mistake ya kwanza ulifanya.
Yeah, huyo akuwa wako huyo manze, ni kumuonyesha hivi.
Mistake ya kwanza ulifanya, Mcultures, ni kuingia kwa relationship kama hujajipanga.
Tafuta dem akiwa na
Nilikuwa nishajipanga, nilikuwa na ganji.
Exactly.
Trust me, huko umejipanga.
Ganji si kujipanga.
Si kujipanga.
Unaona mtu mwenye mtu amekaa chini akaamua, by the way, nataka kuingia kwa relationship, Mcultures, unakuwa uko ready na patient ku go out there and find the right person. Hautaangukia mtu hivi hivi. Na before you even decide to open up uonyeshe udem, by the way, na ani hii ama nafanyanga hii, napata hii, utatake time yako kujua what kind of a person she is before ujifungue.
Exactly.
So ukiona umeingia kwa relationship na dem, kazi yenu ni kukunywa, mnafanya nini, au mnaenda out, pesa yako hivi hivi, we ni fala, you are not ready.
We kama
We jua we ni fala tu.
Walai.
tukaenjoy hii maisha. We kama kazi ni
Hai.
Na kama unajua hizo ndo form zako,
kuenda out, Nakusupport. Ma vacation, ma
Nakusupport.
kama unajua hizo ndo form zako, make sure you're filthy rich.
staycation.
Ndo uenjoy hizo maform.
Ndo uonyeshe dem naweza kuweka hii maisha. Unataka kwenda Dubai after one month, we enda.
You need, let's go.
Make sure you're filthy, filthy rich.
Rich.
But kama we ni mse unataka kuanza, uko sawa, umejipanga kama boy, unatafuta dem hivi mwanze life, hey, take your time.
Endea tu type yako manze.
Hata si type yako, take your time.
Acha na mabadi.
Type yako
Achana mabadi.
Wajua wengine
Bedhi achana
unaweza
kuna hao unapatananga na
mabadi.
mabadi wakwangi hata mabadi
wao wakukula
Ni
90% ya mabadi ni
ukitoa kutu.
kujiekelea tu.
mabadi mwitu. Hebu nikuulize sahii, nikitoka hapa hivi niende nipake makeup, nifanye, nivae heels, nivae vitu za pink na nichukue Uber, nini nitakufanya usiniite baddie?
Lakini wako na hakuna.
Ni baddie mwitu.
She a body, man.
Ni badi.
Na actually hata hao mademu wengine mababi wenye wamelelewa kwa pesa wanajua ku guide mwanaume more than the rest.
By the wajua mimi nishaipatana dem ametoka kwa place kuna
Bedhi
A wealthy background.
pesa. Huyo dem hata hako na story mingi na pesa zangu. Imagine si kazi ilikuwa tu tuko hapa tujibambe,
Anakuguide. Au ni mademu wanafaa
exactly.
unanipenda nakupenda.
kukuconnect na wazazi wao. Oh dad, this is my
Manze.
Rahisi.
boyfriend, I want you to help him ajue hii na hii, umuoneshe mashimo.
Sinaona kuna fala mwingine wetu rafiki yetu alikuwa na dem kwao kulikuwa zini kwao walikuwa very good, familia iko sawa. Alafu
Wamejiweka vizuri.
fala anahintiwa afanye nini na huyu de Na huyu demu wa nini ndio saa itikiwa kwa familia. Usikii fala yako anataka hiyo story.
Eh. Ay, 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 ay.
Na background ni kuzuri.
Huyu jamani fala.
Huyu jamani mbaya
V8.
By the
Ah.
sana.
way, tunafaa tumuaddress.
Imagine
Ah.
as a man ukipata dem kaa huyo, ai sioni nini ingine unatafuta saa hii.
Manze, 90, 90.
Mimi hata
Si ndio?
Ukipata dem anatoka kwa familia ya kibabi.
90.
yeye hata kitu kingine anataka tu just your attention.
Sana sana kwanza kama wewe ni jamaa mwenye ujali insults. Ai, unaingia kwa hiyo familia ya kibabi wewe unajijenga.
Huyo anajali insults. Huyo anaambiango hivi anakasirika.
Za shida masculinity sometimes una though ni sawa
Unajijenga.
Kuna to
tunaelewa.
But acha nikwambie.
Sometimes kuna tu kama sisi kana
disrespect hauwezi tolerate as a man pia.
Cheki bro, acha nikwambie
kuambia ai nime
You should stand as yourself as a man.
huku nje kuna wanaume desperate.
Desperate wako.
Wale wanaume wenye hawataki ku work hard.
But kama yuko desperate, oh, I will work hard.
We have men who can take bullshit from women.
Hata akaliwe.
Juu kuna ka
Hadi
Ai,
soft life.
amuoshe huyo.
hata akuwa anamwambia ati nipatie ile chumvi.
Mbio mbio.
Huko na yule mwingine anapigwa
Juu we
Wako.
kofi.
hutaki kuchoka.
Manze, man.
Niliona ule mwenye anapigwa teke aoshe hadi nini manguo, god damn.
Huyu ni msee hataki kuchoka, lakini mwanaume anajua kuchokea pesa yake.
Anajua worth yake, anajua worth yake.
Hata ukipata dem babi hawezi kushow shit.
Hawezi kuambia anything, hawezi
Hawezi
Uniambie kitu.
kuambia.
kuambia. Umekuja tuishi, mi nimetoka kwetu, umetoka kwenu, tulia.
I know I can work for another one.
Hapa ni kwangu dem.
Kabisa.
Exactly, exactly.
Now we plan our shit here. Acha na ile shit tumeacha kwa nyumbani.
Si ati oh, hakuna kubembeleza.
Hakuna kubembelezana. Mdem, umetoka kwenu ama utaolewa kwenu? Aya, si nimetoka kwetu pia mimi nimeacha madem kwetu.
Exactly, manze.
Hapa ni kwangu.
Ehe. Eh.
Ni either ukae venye nataka ama uchak.
Amucha.
Atubembelezani.
Ama urudi kwa pesa.
Urudi huko kwenu wakudekeze.
Get a higher out of here, man.
Now the problem with ladies with money, disrespect.
Disrespect. Disrespect.
Hakuna kitu hata kuambia.
Hata kudisrespect we mwenyewe ukikubali akudisrespect.
So ukimkalia hata kudisrespect.
Ati kwanza dem ati anafanya kazi ati alafu kidogo kidogo ukiwa na emergency unampigia, babe nitumie 5,000.
Ukimpe chance hata nini?
Kidogo kidogo juu unajua ako job, babe juu ni bibi yako, babe nitumie 1,000.
Eh?
Kidogo kidogo oh sijui ni udem atakudharau.
Nimeshikwa na NTSA, babe tuma bao mbili, anatuma bao mbili.
Atakudharau.
Babe tumekunywa excess.
Kuna ile pesa serious. Kuna ile pesa, ati ni tu, kuna ile pesa, unajua kuna ile pesa
Atakudharau sana kwanza akiona we ni kukaa tu hata huna plan. Mjenge kwa umekaa lakini uko
So how do I
yenye kuna pesa unaweza itisha mama akutii. Umwambie by the way, kuna kitu yangu fulani iko fulani na imekwama, nitumie 50,000 ama unitafutie 25 cause
Nataka kudo hivi. Manze exactly.
Dem kwanza anakufikiria.
usiponisaidia na didimia. Unajua msee atatafuta hiyo do.
25, my guy anataka 25.
Atatafuta.
Huyu ni mtu ako na deals.
Ata ni mtu
Exactly.
Juu ataona hiyo ni
anajua hiyo do
Huyo si yako.
pesa ya
itarudi.
This is a bright future ahead.
Itarudi. Basi hata una nitumie sapa, nitumie ni
Kumbe ni mkale anamtoka.
Unamuitisha pesa mtoto ati
ai.
PV naye
thao.
Peti.
ataitisha sapa. Ai.
Aki pivi.
PV ataitisha sapa wala.
Tuniwekee mbao.
Atamwambia we ama nikuje tukule.
Ati sina Royco cubes.
Sina rai kwa kio.
Tuma so.
We tuma so.
Ah, ni mbaya.
Tuma wanchwani so ya chapa na cha.
Unitumie so mbili niongeze nilipe mama fua.
Kiangai.
Acha nikushow. Pia sisi tuna disrespectingi wenye wanataka kudisrespectiwa.
Kiangai.
We don't disrespect any man.
Okay. Okay.
So ukiona kakitu fulani una sha click.
Kuna tu kakitu katabo tu dem akudisrespect.
Ajue tu haiwezi.
Si bure, hatuwezi si nilikupenda, si tuko pamoja.
Eh.
Hiyo disrespect si wewe ndio umeileta.
Ndio wewe umeleta.
Umeibuild, haikukua.
So hiyo disrespect inafaa itagrow ama itadidimia with time ama ni ya kugrow?
Kana growing, hiyo disrespect ikishaingia unless you prove to her you are not that guy.
Na ni ngumu,
Ni
Kana
ni ngumu.
ngumu.
growing.
Nikaa ishakata part of the cake.
Ikishaingia ni hivyo.
Haiwezi rudi full.
Exactly.
Hata inakuanga imeguza some percentage ya love alikuwa nayo kwako.
Ushakata.
Hiyo sasa ina huyo tu ako kwa exit tu.
Ashakakata hivyo chwa.
Huyo tu anaenda tu
Ako tu hapa.
Alafu wanangojanga tu endelea tu anakatoa kadogo.
aki-exit, ana exit.
Anagojanga mapenzi yake iishe.
Kila time anatoa 10%, 10%, 10. Mara ya mwisho utabaki hapo ashaenda.
Utakuwa manze.
Ka 10% kanaenda kakitolewa.
Ni hivyo.
Kama Corinthians tu hivyo tu.
Utabaki hapo. Kidogo tu.
Anakata chapter by chapter.
Damn, damn. So you guys, mna plan hii mwaka iendaje?
Mhm.
Juma Malove hapa hivi anafaa tuambie hiyo mipango yake hii mwaka.
Mberus. Mama Love manze ni kwanza gava isha fuck up hiyo nini?
Tuko Feb, unajua mtu kama mimi ndio naanza my new year resolutions.
Wamemaliza nini? Gava imemaliza money bouquet time 2.
Manibuki.
Tena nimeanza kupata pesa hata mimi nionyeshe the world.
Ukinitumia hiyo ukileta hiyo manibuke usipost.
Kupost ndo shida.
Usipost. Nani atajua umeniletea manibuke?
Kupost ndo shida.
Rules ni rules tu.
Mi nikienda nikichukua thao zangu 10 kwa bank watajua napeleka wapi hiyo thao 10.
Hawawezi jua.
Hata this is Kenya, you all know Kenya.
Unless upost.
You know, they will
Illegal stuffs are better than legal ones.
kwanza
We
Hata sasa ndio itakuwa
they feel
opt for the
better sahi.
even
Hata
bad one.
much better when they are illegal.
sasa ndio itakuwa better. Kwanza sasa ndio itakaa better juu ni illegal.
Hapo ndo utamu iko, illegality.
Hello.
The kanini adrenaline that comes when you are doing some illegal stuff, eh? Ako ndo kanaongezanga hiyo utamu.
Hey.
Staki hii yenye iko ndio inaongeza utamu, hiyo
Hiyo kujificha unajificha na hapo ndo ufanye hivyo.
Ndio inabamba.
Hiyo ndio inafanya utamu ya hiyo kitu umejificha.
anxiety hiyo ndio inabamba. Ndio manake unapatanga wase wa kuchoma What's the worst thing yenye, funny enough, what's the worst thing about kuchoma ishai kufanyikia ama unajua tu?
Mi ilinifanyikia tu mara moja. Nikianza.
Eh.
So mi nikianza, so jua mi like sikuwa nachoma. So marafiki wangu wote walikuwa wanachoma akina Kabaka. Mi I was the only holy boy hapo. So niona ile wewe azi
Campus.
Ati holy
Oh, high
after
boy.
school.
tumemaliza.
Oh, umemaliza campus.
Sasa nini tunaenda janta mjei asubuhi tunarudi chuo. Unajua saa jioni tukilipwa lazima wasee wapitie kwa vitu zao, mtu akuja akichukua yake.
Mambo yao tu.
Sure.
Sasa mimi nilikuwa naenda nachukua KDF pako mzima. Wao wanaingia kwa master hapo, tunapitia pahali kwa ki bridge hivi, then wao wanachoma. Mimi nikikula ma KDF. Ma KDF.
Makedie.
Then kuna hii siku fulani nimejaribu saa, kwa nini wasee huchoma si leo nichome. Usiki saa after nilichoma, unaona venye mokoro, si mokoro hupika. Then anaacha chakula watoto watoke shule, then wakuja wakule, si hiyo wako primary. So usikii nilikuja nikakula hiyo chakula yote na ilikuwa almost, I think hata alikuwa ametoa yake tu. Unajua mzazi akipika akulangi, ni ile alionja kijiko nusu hivi akaeka ya kuonja tu. The rest akabakia nani? Watoto. Juu tungekuja jioni watoto, then sisi watu wakubwa.
Guy.
Wow.
Siki nilikuja
Ulikulia watoto wote chakula.
usikia hata nilikulia kwa sufuria. As in mimi sana nikimalizia sana ndo nilikuwa narudisha akili.
Ulikuwa on.
Kwani kulia hadi kwa sufuria.
Zet.
Ulikuwa manches.
Mbaya sana.
Guy.
Zilibamba zikamshoa, hii ni kidogo hata.
Hii ni kidogo.
No kuumwa na tumbo.
Kuchafua kuchafua. Aizi.
Ai.
Yaani hukufeel umeshiba excess design yenye
Wapi?
Hata upumui.
Mimi niko asikia niko sawa.
uko fiti mbaya.
Na ungepewa wengine, imagine bado ungedishi.
Ni wapi usikii ningedishi.
Ungeendelea.
So ilibidi anasema ilibidi kwanza nimepotea home kwanza.
Oh.
Nikaenda, then nikangoja watoto wote watoke, sasa mimi nikakuja.
Ni mbaya hadi ulikuwa una spy.
Mimi naweza kuua.
Mbaya. Mwalimu, any story you know about kuchoma?
Mi saa najua zangu sana za kitambo juu mi nilikuwa nachoma nikiwa high school. But yenye naweza kumbuka tu ni tushailala kwa, unajua sana nilikuwa nasomea Othaya huko like majani.
Ulianza ukiwa high school. Hey, yeah. Eh.
Yani nishailala chini ya nini? Chini ya majani kutoka I think kitu around saa 3 mpaka kitu usiku mpaka kitu saa 7 hivi.
Yeah?
Yote ndo nilikuwa najisikia. I think hiyo ndo ilikuwa the
Kale kabaridi ka asubuhi.
Kale kabaridi ka hiyo masaa ndo kalikunyorosha ukasikia ah, hapana.
exactly, ndo kalinyorosha.
Kanakuonyesha shika adabu.
Kuna place kwa unachomea sasa ukishapita kwa ng'ombe hapo chini ni majani, so ulikuwa unaendangana huko hivyo kwa majani. Bila sikujua tu aliniacha hapo. But nakumbuka tu nilikuwa nacheka nacheka na
Walikuacha hapo, ulikuwa solo kwani?
Alafu unajua majani ukilala chini hatuwezi kuona tena.
hawezi ona, then hiyo place inakuanga tu cool.
Eh.
Hakuna mtu anaweza notice uko
Hakuna mtu anaweza
Ni cool.
hapo.
kuona.
Mi nilikuwa nimelala fiti by the way, nililala vizuri.
So ulirudiaje shule?
Ah, like, niko tu bado kwa shule. Like huko unapatanga
Eh. Na saa hiyo ni masaa yenye curfew
Ulirudiaje kwa dom?
Tuko na nini?
iko on kwa dom.
eh?
Ulirudiaje kwa dom
Curfew iko on masa manini eh.
Nilijisikia kitu saa 7 hivi, I think ni so, sema si soja alikuwa anapita sijui ni nini na redio ndo nilijisikia.
Ukasikia chichichi.
Nikasikia nini neno niko like
Mwalimu Wanjuta akienda kuamsha.
Shit.
niko wapi? Ah, hiyo time watu wakuwa wameamka. So nilienda tu hapo kwa gate ya shule, nikaambia soja ni kama si feel fit. Akaniambia kwanza nitulie hapo. Then around kitu saa 8 kulikuwa na bed zilikuwa hapo nini.
Aha.
Akaniambia nitulie hapo. Acha tu, mimi nilikuwa na feel nimerogwa ama niko like nilikuwa ama niko msick.
Kumbe ni ngwelo.
Juu sa ni hizo
Kumbe ni maongala.
Kumbe ni mawonga langa.
nini, anauliza shida ni nini?
Guy.
Nakwambia mimi tu sisikii kama niko sawa.
Mawola ngala.
Then high school kulikuwa na hii vako ya mashaitozi utembelea
Sana by the
Eh.
watu na
Hapo ndo sasa unaanzanga kuona
way,
sasa yeye alieka ni hiyo.
watu.
So ananiambia kwanza tulia tulia hapa nini?
Bas. Uone kama utaziona.
Like nini?
Tika unakota ziona.
Shule ilikuwa na chaplain sijui nini, tujue venye kama ataamka watu wakienda devotion tuone ni nini.
Kwa
Sasa ndo zikaenda tu zikishuka zikishuka ndo
oh, upeleke kwa nini?
Jaja.
nikaanza kuona fuck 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 fuck.
Ukaanza kurecall.
Nikaanza kurecall mazee tulikuwa
Memory ikaanza kurudi.
Guy.
tunachoma, tulikuwa tunachoma.
Zi tushetani tukaanza kuenda. Tukaanza kurudi.
Shit.
Tulikuwa tunachoma.
After morning devotion.
Hata iko
Imagine.
Hizo ni magoe.
imefika, ilikosa kitu saa 8:30 hivi.
Ilikuwa magoe.
Azi.
Ai.
No, sasa hata mimi nikajua watu wameishi kuwekelea nini? Magoe high
Oh.
Oh, ndo rada.
school, but ni weed, ni weed.
By the way.
Tunasema wasi wanaweza kuwa
Ni weed.
By the way.
ndio walikuwa wanachoma.
Juu mi before nianze kutumia weed, like nilikuwa naona wasi like ni serious, ni kama
Ni wase wanachoma.
Wanajifanya.
amechizi, like hadi ya kujiongelesha na nini, but sasa
Haikuwa serious. Unajua mimi hata nafikiria ilikuwa
Walai, by the way, ndo
ndo nikakuja
serious.
inani hit sahi.
zi asi ni nini ni just say we uko 15 years, we bado ni nini, then
Ni weed.
Ehe.
umepigishwa bangi Like unaingia tu unaanza nikaa kuhallucinate, sijui ni kama nini, kuimagine vitu zako.
Alafu hiyo hallucinations zinakuanga mingi aje.
Unaona kama hata sahii ni kule kuki kama nasikianga hizi na ni sahii na hiyo time nikiwa 15 years. Sahii nasikianga ni kama vitu zinaniongelesha nini manze.
Damn. Kuna beshte yetu anaitwa Amo akijaribu.
Huyo ana chizi.
Huwa anachizingi live live.
Anaweza cheza.
Anaanza kupigana na vitu haziuka.
Ndio nikaona hata hakunanga story na Mati Magoi high school na nini ati nini. Ni msetu ametumia vitu
By then sasa ndo ina make
Hallucination.
zake.
sense. Ni
Juu shule yetu
Hallucination.
hallucination.
kwanza ilikuwa ati ukionekana hutumii unawekewa hadi kwa chai.
Unawekewa hadi boy.
Hata wewe usikie.
Hapana, we ni aje? Ni aje umechangamka hivi na utumii weed, unapata ushaekewa.
Zinabamba, zinabamba.
So zinakushika unaanza kufikiria ati ni magoe, lakini uliekewa.
Damn. Kumbe ni weed.
Hallelujah touch.
Mama Love, your experience.
Toka, toka.
Wow, me the worst experience ni nilitumia madre nikaona sina kichwa.
Uliona aje?
Uliona aje?
Acha nikushow.
Mimi naweza relate. Ni ukweli.
Acha nikwambie.
Unajua unafikiria
Unajua the worst thing, cheki,
guy.
nili smoke. Nilichoma na nikaenda nikakula with cookie. Let me tell you. Unaona venye mtu akilala akiwa maji venye kichwa fanya ti. Sasa mimi niko kwa bed niko mavitu.
Zinati.
Sina kichwa bro.
The worst part.
Mpaka naita brother yangu mdogo namwambia guy,
Umenionea kichwa yangu.
Nini?
cheki hebu fanya hivi. Nilimwambia by the way.
Hati umenionea kichwa.
Nilimwambia, nilimuuliza unaniona? Akaniambia yes, nakuona. Hebu nishike kichwa. Akanishika kichwa. Hiyo ni kichwa yangu. Nikamwambia nikailalisha hivi chini haiko.
Unasikia ni kama imekuacha.
Nasikia ni saa sina kichwa.
Unataka kusema hujai feel hivyo?
Guy.
Sijai hivyo.
Nikalala, nikatumana maziwa, nikakunywa soda, azishuki msee. So mi nimekaa tu hivi kwa bed nalia juu sina head.
Hebu niguze, niko na kichwa.
Nimetulia tu. Imagine aki sikuwa na feel kichwa.
Kichwa iko.
Na niko sure na sasa hiyo ungeniuliza ningekwambia hiyo kichwa nimeiacha mahali.
Ninakuuliza kama umenionea kichwa yangu naye.
Juu najua iko, ni venye sijui mahali iko.
You guy.
Hiyo.
Na mculture si
Hello?
Si joke by the way.
unajua guy hii story nayo ni kweli. Si jokes.
Si joke.
Sasa unapigia soja wa moment. Umenionea kichwa yangu hapo kwa
Alafu
Kuna kichwa.
Hey.
unajua sasa shida ni unagonga na ile tension ya usiniambie nimechizi.
Fuck.
Na sina.
Usiniambie aki.
Na uwezi shout.
Unaona
Unaanza kukumbuka vitu nusu nusu.
Utaki
Hauwezi shout. Uanze kuambia watu by the unakumbuka pole pole unasema guy.
Kumbuka kitu nusu.
Na by the si, by the watu wakakuprovoke kidogo hivi wewe ni wa madhara.
Kai wala ina chizi. Usiniambie. Haki.
Shit.
I swear.
Ni mbaya. Ni mbaya.
Hapo unakuwa next kuokota makaratasi na wewe.
Haraka sana, haraka sana.
Walai. Unakuwa unaomba aki Mungu nisichizi.
Tuambie yako.
Uza.
Yangu nilisemanga, yangu ni mbaya. Mi nilikuwanga form 4.
Tunaweza pata ni mama love.
Yangu ni mbaya, nilikuwanga form 4 alafu tukatupangwa fee. Alafu tukapitia kwa pedi huko kulikuwa kunaitangwa kwa Rama mwanzi, alafu tukaenda hii base inaitangwa aje hapa chini ya nini?
Kwa mbalo.
Ha, ni kwa mbalo hapa.
Hapo chini ya kwa Rama barabara fulani hivi iko na Baptist.
Si huko, ni huku side ya KMTC.
Oh, isili hapo nini ukipatanisha nini ndio
Oh.
Hapo hivyo.
utokee.
Nini kwa Five Hills, Chatea.
Chatea. Chatea.
Ya kupanda na Five Hills.
Yes, Chatea. Tukaendanga hapo kuchomeaga hapo. So, manze zilibamba, wase venye tulifika kwa rodi ya kuvuka kutoka hii chuo ya Raima kwenda Grocon hivi, wase walidisperse. Nilionanga tu nimebaki solo. Na hiyo kuvuka nilistruggle kama 5 to 10 minutes.
By the way, si jokes, mi naweza relate.
Gari haziishi. Bale.
Navuka hivi nikifika before line ya katikati hapo hivyo narudi tena nyuma.
Mi imenihapenia jana.
Ni mbaya.
Hii story sijui kwa nini
Wa?
Unavukanga unafika hapo nikarudi na nilifanya hivyo mara kadhaa hadi nikaona watu watanotice.
katikati unarudi. Watu unaonanga hadi watu washaanza kunotice.
Watu washaanza kunotice mambo iko fit.
Na unaona ni kama watu wanakuangalia.
So nilishikanga katukutuku kakienda polepole nikavuka nako ya kwanza, leni ya pili hivi nikavuka nikiendaga, watu washapotea. Sasa nilishikanga nikaendaga kukunywa manini maziwa Mulimutisia Garden hapo hivyo. Nikakaa na tulianzanga hiyo story ya asubuhi kitu saa 4 saa 3 5 niko Mulimutisia nimemedi. Nilikuja kuamshwa na mwenye hiyo kibanda anauliza, "Rada uko sawa?" Na nikamwambia, "Eh, niko sawa." Zimeshika.
Sasa bado kuna uniform.
So nikatoka hapo juu nimeona washa notice, huyu student amekaa hapo hayuko sawa.
Nako sawa.
Hiyo kwenda tu hivyo, si nikaona sijui ilikuwa mrembo, sijui ilikuwa mama ilikuwa nini. Msee.
Si nika engage, aje ni aje, nishamshika hivi, ako sawa.
Na uniform.
Hata mkono ishafika kwa labda kwa manini materials.
Ah, bado iko imefika. Sasa hivi tunaongea hivyo, tunaongea fiti hadi ana smile, anabambika, ananiambia, "Aki wewe umetoka shule lini? Mbona uko huku nini?" Tunaongea, alikuwa amevaa corporate, I would remember alikuwa amevaa corporate vizuri. So alikuwa ameenda kazi.
Wow.
Umekubali ile story
Zit.
Si usikie kwanza.
nilikuwa nawaambia wamama utaka attention.
Aha.
Tumeenda hapo hapo nyuma ya New Naivas hivyo. Mkono ingine sishafika kwa Mama Legrand.
Ni kuzifinya.
Nilifinyanga hivi.
Hakukukataza
Wacha nikwambie kofi niliekelea.
na uniform zako, aibu.
Nilikulanga
Uniform zako za
Na ni tao.
kofi.
matakataka manze na nitao.
Mzee, nilikulanga kofi moja imeenda shule, nikaona zile stars.
Vijana tuache mihadarati.
Nikajishika tu hivi, nikapiga U-turn.
Nasema.
Wallahi, unajua sasa nilienda kwa mtu wa nduthi, nikamlipa before nipande nduthi, ndio sasa nikifika
Manze mihadarati ni mbaya. Huh? Direct ulale tu.
naenda kejani kwangu saa hizi sasa zishashuka kidogo. Hiyo kofi nikaa ilirusha form kidogo.
Juu huyo huwezi shinda ukatae uniform.
Sai juu unajua umetoka shule ukifika lazima mzazi akuulize, "Hey, rada."
Ukarudi default factory settings.
So nilikuwa nagojea ifike mahali naweza mwambia, "Hey, manzee, fit shaft ziwa fi. So tumekuja home ni aje nini nini tu engage aniulize venye imekuwa." Bado sikuwa nimefika hiyo level uski. So kitu ya kwanza nilienda kulala direct. Direct. Nikasema wewe wekeni lawama but niko sure nikiamka, nitawachangamsha, nitawachekesha hapo. Mimi kwa mfani.
Hata mtasahau hiyo story.
Mtajieleza.
Hiyo story itaisha. Na hivyo ndo niliescape, hawakuwahi jua. But sasa mimi nilikanga chini hivi nikaanza kureload. Mungu wangu nilikuwa naisha solo. Nacheka.
Ndio unafanto venye ulikuwa unafanya.
Hiyo kofi.
Yani nikauliza huyo madhe alinionaje?
So hiyo street ulikuwa unapitia aje juu watu wanakukumbuka?
Aki manze.
Ule ni yule kijana.
Yule kijana alishika madhe
Hiyo ni kitu una imaginingi.
Juu hatuwezi sahau.
fulani
Jana nilipitia hapa wakaniona.
Aliyekuwa kofi.
Sasa hiyo hata hakuna mtu alikunotice.
si unakaanga for long before kwenda hapo wanasahau, alafu unatokea ukiwa mtu mpya.
Wanasahau.
Na usikusahau niko shule, so nikapotea for long.
No, ite kwa shule.
I hope mnakumbuka wasee.
Hiyo ni rahisi kusahau.
Yule boy ndo huyu.
Ni
Ndio huyu sasa.
Ndo
Lakini
huyu bado.
huyu.
kutoka hiyo time, mimi nililearn lesson mtu wangu.
Ndio huyu sasa.
We, kalikuanga kabaya. Nililearn ingi ka lesson kenye.
Mama Mare.
Hiyo ilinitanga ka mkutano. Hadi nikarudi kufocus na vitabu shule, nikasoma sasa nimejituma, at least nikapass, unaona.
Lakini I think inakuanga ile first exposure ya damu yako kwa kitu kwa hiyo
First exposure.
Ni hiyo tu, ni hiyo tu.
nini.
Shit.
We, wachana na mambo ya first exposure.
Ikishaingia.
We.
Saa zote
Skyrocket. Kwani yako haikuwa fast?
Inarudingi.
Kwani haikuwa fast?
Sasa yangu haikuwa fast.
Hata ufala.
Haikuwa fast.
Kuki kwanza inanga first ama second.
Yako ilikuwanga
kuki lazima ita
Itakufuck up tu. Lazima ikufuck
Niliharakisha.
ya kwanza ilifanyaga.
up.
Mi ya kwanza nilicheka sana. Nilicheka. Aki nilishinda nikicheka.
Hao ni wale mawazimu sasa.
Ndo
Mpaka
Unampea kitu haina joke.
na mimi nilikuwa naisha. Niko kwa nyumba mzae ana make jokes, nimecheka. Wa?
hata joka tufai kuisha.
Za mzae making matters worse na venye zinakuanga dry.
Za mzae, aki ninacheka. Aki dry jokes nilikuwa naisha. Nacheka mpaka nalia.
Fuck.
Nini unachekesha?
Na kuna mtu alirada, watu waliassume I'm happy.
Ati you are happy.
Very a happy child.
Mwalimu Pinto.
Oh,
It's your real talk time manze, nataka utufungie pod na real talk. Alafu Mama Love akikonka nitajua ni real talk.
walai.
Huyu ndio motivational speaker.
Motivational ama real talker.
Psychology wa Tribe 18 Mwalimu Pinto.
Ati rilitoka.
Sasa huyu anatufungianga na kitu itajenga maisha. Wacha sasa tumewaharibu.
Hebu tuambie, tueleze.
I think saa hii vitu tumeongelelea tunaweza ambia wasee tu manze, like okay, hawezi kuwa sure mtu wako hata cheat.
Ata cheat.
Hawezi kuwa sure cause obvious venye Mama Love alikuwa anasema hii job na kuhost na nini, your partner atakuwa attracted kwa watu wengine, si ndio?
Niko sure ata cheat.
Na pia utakuwa attracted, but kitu ina matter tu ni the respect.
So many.
Ayu.
Respect, respect.
Bora tu venye alisema, bora unaheshimu mtu wako na nini na nini, usikuwe intimidated. Kama mtu wako anafanya kazi ya kuhost na nini, bora tu ana kurespect, hata kucheat. Hata ukimsupervise aje, kama akurespect
Very nice.
Hawezi
Haizi
hata kucheat tu.
kurespect. Ka
kuheshimu.
Lakini ukumbuke
respect ishapotea, ishapotea.
Kama
yeye ni host. Host.
Mama Love, unajua we sahi we venye umeongea hata we nimesikia unaweza kuwa real talk.
ni host.
Hebu wind up, hebu ongezea kitu uzito.
Anaweza kuwa ritoka.
Weka majembe.
Majembe manze.
Mimi
Ama ni saa hii kuna ule wa mawe anagongwa, ule weka mawe tu tu, weka mawe.
Weka mawe. Weka mawe.
why you imenikuta off guard?
Siku hizi watu wanatafuta kiki hadi na
Kiki.
But anyway, mi naweza funga na kuwaambia be very careful outside here.
kupigana.
It's Not everybody you talk to or everybody you know or everybody you care about does the same to you.
Yeah.
In short, you are nothing. And you mean nothing to everybody.
To anyone.
Exactly.
So mean everything to yourself.
Except your mother.
Love yourself. Even your mother, you don't mean shit to her.
Ai.
Trust me. You don't. Ukidedi saizi, her life will
Penye hiyo mkoro.
Ukweli.
continue.
But then ni ukweli.
Of course.
Yeah. So be real to yourself, love yourself, and never ever believe or say you are shit to anybody.
Exactly.
It is wacha ikuwe tu ni wewe na hii dunia na ni wewe na ni wewe na ni wewe.
Ni wewe na ni wewe na ni wewe.
You will make it.
This saa ile job unafaa kufanya full time sahi. Hata usiende
Yourself.
Taking care of yourself.
off, ni prioritizing yourself manze.
Focusing on yourself.
One, work on yourself.
Hiyo ni full time.
Kabisa manze. I think that's so insightful and so lovely, man.
Lakini hiyo ni wale watu ugly, work on yourself. Naona wanasema hivi.
No wonder.
Work on yourself first before you come.
Kwani una relate, bro?
Ndio maana ninawaambia, unajua they are my friends also.
Ana relate sana actually.
We might be in the same category.
Categories.
Jua ing'ae, ing'ae, ing'ae pande yako.
Na juu me I'm working on myself, work on yourself also.
Yeah.
Anyway, manze, it has been a nice episode. Gang, gang, manze, imebamba, man.
Alo manze, tupatane finals ya Carabao.
Tupatane next week, manze. It's been real, it's been nice.
Arsenali manze.
Manze, leo ni Chelsea na Arsenali.
Hakuna leo.
Arsenali tutawatandika.
Tushaenda finals.
Kwendeni huko, maliza hii kitu.
Finals.
Guys, bye bye bye.
It's been real, fam. Till next time.
Tupatane finals Carabao.
Adios, manze. Stay woke, stay wild.
Hello.
Po, po, kapo.
Venye tunasemanga tu. We nikisemanga stay wild, stay stoic, unadhaningi mi joke. Hey, hey, hey.
Ni serious, mbaya.
Ni serious. Stay stoic, stay wild. We, hey.
Stay sleeping.
Hello.
Siku moja mtajua mbona mi husema hivyo.
Usikae stay woke.
Adios.
Cheers, guys.
Cheers.